Vikundi zaidi ya 100 vya kina mama na vijana kutoka eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, vimenufaika na zaidi ya shilingi milioni 7 za kuinua jamii. Fedha hizo zilichangwa katika hafla ya kuwezesha jamii katika eneo la Jomvu, mchango uliongozwa na naibu rais Kithure Kindiki mnamo wikendi. Akizungumza katika hafla ya kuvikabidhi vikundi hivyo fedha na bodaboda, mbunge wa Jomvu Badi Twalib ameelezea kuiunga mkono serikali ya Rais William Ruto kwa kuja na mbinu ya kuinua uchumi kutoka chini.
Mheshimiwa Rais, kwa kubwa ambalo umelisema jana tuliunga mkono. Kumepita viongozi wengi, kwani wakati wa William Ruto peke yake ndio vijana wote wawe na kazi, kina mama wote wawe na kazi, kina nani wote wawe na kazi? Kulipita marais, kama ni kazi, hata sehemu yoyote huwezi kupeana kazi 100%. Ndio maana leo akaja na hii program ili kuona yule ambaye hakuweza kuandikwa white collar job anaweza kujiajiri.
Kabisa.
Na mimi nasema kando na vijana wangu ambao leo tumewapa pikipiki, tutazunguka kila vikundi vya vijana. Hawa vijana wetu wana uwezo. Ikiwa jamaa hajapata kazi lakini yuko maskani ambapo watu wengi wanapita pale, mimi Fulangenge madam tumeenda pale tuangalie ni biashara gani ambayo aweza kujifungulia. Mimi nataka kumshukuru Mheshimiwa William Ruto na ile slogan hapa Jomvu, bila mimi kuongea itakuwa si sawa. Sisi Jomvu tumeamua Ruto ni two term, Ruto
Two term.
Bila break
Ruto
Two term.
hiyo, bila break.
bila break, na Badi ni four bila break.
Four term.
Kwa hivyo huo
Bila break hiyo.
Wakati huo Badi ameshutumu wito wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ya kugomea bidhaa zinazotengenezwa na kampuni zinazohusishwa na serikali ya Kenya Kwanza, akisema hilo ni jambo lililopitwa na wakati.
Usemi huo umepitwa na wakati, kwa sababu maneno ya kusema watu wa fanye hiyo hiyo inaitwa kwa kizungu economic sabotage, ambapo tukiangalia lile ambalo leo wamwambia watu wasifanye, kampuni ile ikifunga kwa watu wasinunue bidhaa kwenye kampuni, watoto wa maskini ndio wanaofanya kazi hapa.
Kabisa. Kweli.
Leo wewe una achieve kwa kuambia watu vile, lakini mtoto wa maskini anapolala na njaa hutoki wewe ukenda kwenda kumsaidia pale.
Kweli. Kabisa.
Kweli kabisa.
Mfano nasema bila uoga, drama yako Gachagua ulipoizunguka kila mahali jana usiku, si unkwenda New York,
Sema baba, sema baba.
Kweli.
unkwenda USA, kuna nani ambaye yaweza kuafford kuingia world class ndege mahali anakokwenda yeye?
Ah. Hakuna, hakuna.
Kwa hivyo hiyo clarion call ya opposition kwa wa boycott products za watu wa Kenya Kwanza ni jambo ambalo limepita na wakati,
Badi aidha amesema kupitia kuwezesha vijana, visa vya uhalifu na wizi mtaani vitapungua kwa kiwango kikubwa.
na biashara zao uhalifu utakuwa umeondoka, kwa sababu idle mind wazungu wanasema is the house of the devil.
Kabisa.
Badala ya kuwa na fikra ya kufanya mabaya, wao wenyewe watakuwa na taaluma yao ya kufanya yale ambayo.
Sana kula nyanya.
Ah.
Ali Vincent, Benvin TV.